Pacistv, the number one Catholic television in Africa.
Pacistv, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.
Ndugu wapendwa watazamaji wa televisheni ya Kanisa la Katoliki nchini Rwanda, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Nadhani kwamba mnakumbuka jibu, tunajibu milele amina. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Tunapaswa kumsifu milele milele na milele, milele daima na milele. Basi Mwenyezi Mungu ni Mungu, Mwenyezi Mungu ni muweza yote, Mwenyezi Mungu anatujalia katika maisha yetu. Wakati uliopita siku ile nilikuja nikileta mambo mapya, lakini tulikuwa tungali pale pale katika nyanja ya vile vitabu tunavyoviita vitabu vya Deuterokanoni. Vitabu vya Deuterokanoni tukaona kwamba ni vile vitabu ambavyo Biblia ya Kiebrania Tanakh haikubali kusema kwamba vitabu hivyo ni vitakatifu, lakini Biblia ya Septuaginta ya Kigiriki inakubali. Kanisa la Katoliki na Waorthodoksi wengi wanakubali kusema kwamba vitabu hivyo ni vitakatifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ujumbe unaoweza kupata ndani, ni ujumbe wa maisha. Basi wakati uliopita tuliangalia utangulizi wa kitabu cha kwanza na cha pili cha Wamakabayo. Mimi niliwaaga, niliteremsha nanga nikiwaambia kwamba tutarudi tukiangalia nini? Teolojia ya vitabu hivyo. Ni bora kuangalia teolojia. Teolojia naweza nikasema ni moyo wa mambo yanayopatikana kwenye kitabu. Kitabu hicho tunachokisoma si historia pekee, hapana. Si historia, ni moyo. Teolojia, tunaambiwa nini? Tunafundishwa nini? Kile kitu ambacho ni cha sayansi kinachotusaidia ni kitu gani? Ndiyo sababu tunaangalia teolojia inayopatikana katika kila kitabu ambacho tunajifunza. Sana sana sasa hivi tuko kwenye kitabu cha kwanza na cha pili cha Wamakabayo. Siku ya leo basi niliwaahidia kwamba tutaangalia teolojia ya vitabu hivyo viwili, cha kwanza na cha pili cha Wamakabayo. Mimi maishani mwangu ninadhani kwamba ni sawa na maishani mwako. Ukiwa unataka kufanikiwa na kufanya kitu ili kitu hicho kipate kuzaa matunda, ni bora umtangulize Mwenyezi Mungu. Ni bora muite akuende mbele, mtangulize na ufuate, umuombe ili umuonyeshe mambo unayokaribia kufanya. Ndiyo sababu nawaambia, kabla sijaanza, kabla sijawaambia teolojia vitabu hivyo viwili, ni bora tumuite Mwenyezi Mungu aweze kutufunulia, aweze kutupa mwanga, aweze kutupa nuru ili tuweze kujua mahali tunakoenda. Karibu basi, karibu tumuombe Mwenyezi Mungu, karibu tumuite aweze kuitika na kutuonyesha cha kufanya. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mtoto wa tumbo lako Yesu amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amina. Ninakusalimu Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mtoto wa tumbo lako Yesu amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amina. Sifa kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo, sasa na siku zote na miaka ya milele. Amina. E Mungu wetu, Mungu naye tujalia, tunakushukuru. Tunasema asante kwa siku ya leo, kwa sababu tumejaliwa na wewe. Tumepata baraka kutoka kwako. Tumemiminiwa kipaji cha maisha.
Na sasa hivi tunapata fursa ya kuwa mbele zako na kujifunza neno lako pamoja na waumini wako na watu wale ni viumbe vyako. Mwenyezi Mungu, tunakuita siku ya leo. Unajua lengo letu ni lengo la kujijulisha na kujifunza teolojia ya vitabu vya Wamakabayo cha kwanza na cha pili. Tunakuita Mwenyezi Mungu, tunachokipata ndani kilichokuwa ni fursa ya kushinda kwa Wamakabayo, nasi tunaweza kuwaiga ili tuweze kusonga mbele. Asante Mwenyezi Mungu, uzidi kutubariki na uzidi kuwa pamoja nasi. Ninaomba machache yote ni unayajua tena unayatupa kwa upendo wako, katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu, milele daima na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibu basi, karibuni darasani tujifunze teolojia ya vitabu hivyo vya Wamakabayo. Teolojia ya vitabu vya Wamakabayo cha kwanza na cha pili, ambavyo ni sehemu ya vitabu vya Deuterokanoni, mnakumbuka, inajikita katika utetezi wa imani ya Kiyahudi dhidi ya kuingiliwa na tamaduni za kigeni. Niwaambie kitu fulani, nimekuwa nataka niendelee, lakini naona bora nisimame niwaambie. Tamaduni za Kiyahudi ziliingiliwa na watu wengine. Basi watu kama mashujaa wale niliwaambia kwamba ni mashujaa, niliwaambia kwamba mashujaa wanaweza kumwaga damu ili wamutumainie Mwenyezi Mungu, wawe mashahidi ya Mwenyezi Mungu, wanaweza na kumwaga damu. Tena nina mfano hapa, tuangalie. Kuna sura yake ya 7, kitabu cha pili cha Wamakabayo, sura yake ya 7. Tunaangalia nini? Sura yake ya 7 ni wape watu mashahidi, mashahidi waliojitolea na kumwaga damu wakamwaga ili waweze kumutumainia Mwenyezi Mungu. Tunaangalia kitabu cha pili cha Wamakabayo sura yake ya 7. Sura yake ya 7 wanatuambia nini? Sura yake ya 7 tuangalie mashujaa waliomwaga damu ili waweze kumutumainia Mwenyezi Mungu. Tunaangalia mashahidi wa Israeli, mama na wanawe 7. Ilitukia pia kwamba ndugu 7 walikamatwa pamoja na mama yao. Mfalme alitaka kuwashurutisha kula nyama ya nguruwe inayokatazwa katika sheria ya Mungu, na akawapiga mijeledi na kuwatesa. Mmoja wapo akamwambia mfalme mahali pa wengine wote, wataka nini kwetu sisi? Sisi tu tayari kuuawa, lakini kuzivunja sheria za mababu hapana. Mfalme akawaka hasira, akaamuru sufuria kubwa na ndogo kuwekwa juu ya moto. Zilipokuwa zinameta, akatoa amri yule mmoja aliyenena mahali pa wenzi wake akatwe ulimi kwanza, halafu achunwe ngozi ya kichwa, kisha akatwe mikono na miguu na hayo yote atendwe mbele ya macho ya ndugu zake na ya mama pia. Baada ya kumharibu kabisa namna hiyo, huku akiwa mzima bado, mfalme akaamuru awekwe kwenye moto na kukaangwa. Moshi mzito ukatoka kikaangoni ukaenea mbali, lakini kaka wengine na mama wakapeana moyo wasipate kuogopa kifo hiki, wakisema, Bwana Mungu anaona yote, naye yeye kweli atatuonea huruma, Kama Musa alivyotufundisha hivi kwa wimbo akisema, Mungu atawahurumia watumishi wake. Mwana wa kwanza alipokwisha kuondoka duniani kwa njia hiyo, wa pili akaletwa kusumbuliwa. Wakamchuna ngozi na ya kichwa kwa nywele zake, kisha wakamuuliza, sasa je, utakubali kula nyama ya nguruwe tusikutese pia mwili mzima sehemu kwa sehemu? Yeye akajibu kwa lugha yake ya asili, sitaki. Basi na huyu pia akateswa mateso yote kama ndugu yake. Karibu na kukata roho akasema, ewe mpotovu, unatuondoa uzima wa sasa, lakini mfalme wa ulimwengu atatufufua sisi tunaokufa kwa ajili ya amri zake, naye atatupatia tena maisha ya uzima wa milele. Baada yake akateswa yule na yule watatu. Alitoa ulimi wake mara alipoamriwa, akanyosha mikono yale bila hofu, akasema kwa uhodari, viungo hivi nimepewa na Mungu kutoka mbinguni, na kwa ajili ya amri zake ninavidharau, na kwake natumaini kuvipokea tena. Hata mfalme na wenzake wakashangaa kuona moyo wa kijana huyu na jinsi alivyodharau mateso yake. Naendelea, siweze nikakata tamaa. Huyo alipokwisha kufa, wakamtesa yule na wanne na kumtenda vikali vile vile. Alipokuwa karibu na kufa akasema, afadhali kufa kwa mikono ya wanadamu na kupewa na Mungu tumaini la kufufuliwa naye, lakini kwako wewe hakuna ufufuo kwa uzima wa milele. Halafu wakamleta watano wakamtesa. Huyo akamkodorea macho mfalme akamwambia, wewe mwenye mauti mwilini, una enzi ya kututenda binadamu wenzio yote unayotaka, lakini usifikiri kwamba kabila letu limeachwa na Mungu. Ngoja siku chache tu utaona jinsi alivyo Mwenyezi atakuangamiza wewe na wenzio vile vile. Nyuma ya huyo wakamleta na wa sita. Alipokuwa kifoni akasema, usijidanganye wewe, sisi tunateseka hivi kwa kosa letu sisi wenyewe, kwani tumetenda dhambi mbele ya Mungu wetu. Ndiyo maana tunajiwa na mambo tusiyoweza kuyafikiria. Lakini usidhani kwamba wewe utaweza kuepuka adhabu, wewe uliyethubutu kupigana na Mungu. Hasa mama yao ndiye aliyestahili sifa zetu. Hata tukumbuke uhodari wake kwa heshima. Kwa siku moja tu aliwaona watoto wake wote wakiuawa, akavumilia bila kulegea, jinsi alivyokuwa akimtegemea Bwana wake. Akawapa moyo watoto wake wote, kila mmoja kwa lugha yao ya asili. Yeye mwenyewe akajaa moyoni hekima, akajitia nguvu ya kiume ijapo mwanamke. Akawaambia, sijui namna gani mlitungwa tumboni mwangu. Si mimi niliyewapa roho na uzima, wala si mimi niliyewapanga sehemu za mwili wa kila mmoja wenu. Bila ni yeye muumba wa ulimwengu, anayemuumba mwanadamu tangu asili yake na kuisimamia asili ya viumbe vyote, naye katika huruma yake atawarudishia ninyi roho na uzima. Kwa sababu sasa mnajidharau wenyewe kwa ajili ya sheria zake. Neno la Mungu, neno la kupendeza, neno la kutia moyo, neno la kutupa nuru ya kuendelea, neno la ajabu. Jamani, basi mashahidi ni hawa wanaoshuhudia, wanasema Mwenyezi Mungu ni Mungu, Mwenyezi Mungu tunaweza kumwaga damu kwa ajili yake. Mashahidi ni hawa. Na wafia dini, mnawajua wafia dini wa Uganda namna gani waliojitoa. Mnamjua Kizito, miaka yake alikuwa mtoto mchanga sana, lakini akakubali kukatwa na kutiwa Kwenye moto wa kuwaka hadi na mgongo. Jamani, ukiwa wewe ni shahidi wa Mwenyezi Mungu, unapaswa kujitolea, unapaswa na kumwaga damu ili Mwenyezi Mungu uweze kuendelea na kumtumainia. Basi teolojia tumeshaona mambo makuu ya teolojia ya Wamakabayo, tuyaangalie, si mengi, tunaangalia haraka haraka. Kwanza, uaminifu kwa agano na Torati. Hawa Waisraeli waliaganiwa. Tena mkumbuke kuna neno la Mungu ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Yoshua sura yake ya 21 mstari wake wa 45. Tunaambiwa nini? Tunaambiwa eti yale yote mambo aliyoagania wana wa Israeli atatimiza yote, hakuna yoyote, hakuna agano lolote litakalobaki bila kutimizwa. Ndiyo sababu hawa watu walikuwa wanalenga, walikuwa wanaaminia agano wa Mungu na Torati, sheria. Wakisema Torati ni sheria. Wamakabayo wanaonyesha kuwa uasi dhidi ya Mungu huleta maafa, lakini uaminifu kwa sheria za Musa huleta ushindi na baraka. Ni hivyo hivyo, kumwaminia Mwenyezi Mungu na kuheshimisha sheria ya Mwenyezi Mungu vinaleta nini? Vinaleta ushindi katika vita ya hapa ya kiroho na vinaleta baraka. Ni ukweli, tunaletewa baraka kwa sababu tunaheshimu sheria ya Mwenyezi Mungu. Sheria ya Mwenyezi Mungu inapaswa iheshimishwe, inapaswa iheshimishwe. Hapo ukiheshimu sheria ya Mwenyezi Mungu na baraka zinamiminika kwako, unabarikiwa kabisa. Ndiyo sababu na Wamakabayo walifanya hivyo, wakasema kwamba kukiuka sheria ya Mwenyezi Mungu tunapata maafa, tunapata shida. Ndiyo sababu wakazingatia sheria ya Mwenyezi Mungu na baraka wakapata na kushinda wakashinda. Pili, utakatifu wa hekalu. Utakatifu wa hekalu. Hekaluni ni patakatifu jamani. Ingawa historia inatuonyesha kwamba kulikuwa na watu ambao walikiuka utakatifu wa hekalu. Hekalu ni takatifu. Hekaluni ni patakatifu. Kwa sababu gani? Tunaelekea hekaluni ili tuweze kutakaswa, ili tuweze kutoa dhabihu, ili tuweze kuongea na Mwenyezi Mungu. Ndiyo sababu hekaluni ni patakatifu. Tupatakase. Hekaluni panatakaswa na wewe ukiwa unafanya vitu ambavyo vinamheshimisha Mwenyezi Mungu. Usije ukafanyia hekaluni vitu ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kusafishwa kwa hekalu na ina Yuda Makabayo siku ya Hanuka kunaashiria utakatifu wa mahali pa ibada na uwepo wa Mungu kati ya watu wake. Hawa wa Makabayo walikuwa wanafikiri kama mimi nafikiri, kama na wewe nadhani kwamba unafikiri. Kwa sababu hekaluni sasa hivi ni kanisani, Yesu yumo kwenye tabernakulo, yumo pale pale. Mahali hapo ni patakatifu, usije ukafanyia vitu vya najisi pale. Unapaswa kuwa makini ukiingia hekaluni. Ukiingia kanisani unapaswa kuwa makini kwa sababu ni patakatifu. Mumkumbuke Matatia alivyofanya. Watu ambao walikuwa wanafanyia mambo mabaya kwenye hekaluni, altari, aliyofanyia nini? Alivyofanyia watu hao walikiona cha mtema kuni, walikuwa wananajisi hekalu la Mwenyezi Mungu. Matatia karuka akamchinja mtu huyo kwenye altari.
Cha tatu, ufufuo wa wafu na uzima wa milele. Ufufuo wa wafu na uzima wa milele. Kwenye sadiki yetu, sadiki la kanisa la Katoliki, tunasadiki ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Namsadikia Mungu mmoja, Yesu Kristo, naye namsadiki Roho Mtakatifu, kanisa Katoliki moja takatifu la mitume. Tunafika na mahali tunasema kwamba tunasadiki ufufuo wa wafu na uzima wa milele. Hawa mnaona kwamba si mbali nasi, si mbali nasi, tunawiana, tunawiana jamani. Sisi maishani mwetu tunakubali ufufuo wa wafu na uzima wa milele. Baada ya maisha yetu tutafufuka tena. Tutafufukia nini? Uzima wa milele. Tutafufukia uzima wa milele. Kama ulifanya ulichokuwa unapaswa kufanya hapa duniani, utafufukia uzima wa milele. Kisa cha Yuda Mmakabeo kutuma sadaka ya upatanisho kwa ajili ya askari waliokufa kikiwa na sanamu kinaweka msingi wa teolojia ya kusali kwa ajili ya marehemu ili wasamehewe dhambi. Hapa tunaelewa nini? Tuelewe katika kanisa la Katoliki tunawaombea marehemu, tunawaombea marehemu. Na hapa basi hawa Makabeo walituma sadaka Yerusalemu ili waweze kuombea huyu mwanajeshi aliyefariki ili aweze kuondolewa dhambi. Imani hiyo ni imani, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Tunategemea uzima wa milele. Kingine, sala kwa ajili ya marehemu tumeshaviona. Mungu kama mtetezi, Mungu kama mtetezi. Mungu si mtetezi peke yake. Mungu ni muweza yote. Mungu anatujalia, lakini anatutetea. Ingawa kitabu cha kwanza cha Wamakabayo kinazingatia historia, inasisitiza kuwa ushindi unatokana na msaada wa Mungu mbinguni kwa wale wanaopigania uhuru wa dini. Wale wanaopigania uhuru wa dini, Mwenyezi Mungu anawajalia kwa sababu wanapigania haki. Wanapigania haki, kitu ambacho kinafuata mrorongo. Hapo wanapata msaada kutoka mbinguni, msaada wa kutoka, msaada ule Mwenyezi Mungu analeta. Hao watu wakashinda. Ushahidi basi, cha mwisho ni ushahidi, hasa katika kitabu cha pili cha Wamakabayo, kifo cha mashujaa kinachukuliwa kama dhabihu ya kufuta dhambi za taifa na kudumisha uaminifu kwa Mungu. Mnajua nini? Kuna wale watu ambao tunasema kwamba ni wafia dini. Wafia dini wale wanaomwaga damu. Hapo hao watu wanakuwa watakatifu bila kupitia mahali. Hao ni watakatifu bila kupitia mahali kwa sababu wamemwaga damu yao. Mashahidi wengi basi wanamwaga damu. Na hao wanasema kwamba kifo cha mashujaa kinachukuliwa kama dhabihu, ibada, dhabihu ya kufuta dhambi. Si dhambi za hao, ni dhambi za taifa. Kwa kifupi basi, kwa ujumla, teolojia ya Wamakabayo inasisitiza uaminifu usioyumba kwa Mungu hata katikati ya mateso makali, ikiamini katika ufufuo na haki ya kimungu. Ndugu, Wapenzi wa neno la Mungu, tushike nini? Tushike nini maishani mwetu? Tunapaswa kushika vitu ambavyo si vingi. Wewe ukiwa una ungari duniani, Mwenyezi Mungu anakupa kipaji cha maisha, usije ukakaa hapo, lakini kipaji hicho kitumie na kujinyakulia mambo yatakayokusaidia kwenye safari, kwa sababu tunafanya hija takatifu. Sisi ni wasafiri, tunasafiri. Na vitabu hivi viwili vya Wamakabayo, jaribu kuvisoma, utachukua mambo mema, mambo mengi, mambo yanaweza kukusaidia, yanaweza kukupa nuru, yanaweza kuwa mwanga mbele yako kwenye safari yako. Sina la ziada basi, ingawa ni kuwashukuru, ni kusema eti Mwenyezi Mungu awabariki, kwa sababu mimi nasisimua nia, bidii, nasisimua upendo, ili muweze kuchukua kitabu kitakatifu cha Biblia mjisomee na mjinyakulie mengi. Tunateremshia nanga hapa kuhusu vitabu hivi viwili vya Wamakabayo, cha kwanza na cha pili, nikiwazindulia kwamba muwe mnajisomea, mtapata na mengi kuzidi mambo niliyowaambia. Mimi ninawaambia muhtasari, kifupi, kwa ufupi, muhtasari, yale ambayo kama ni mwanga, ili muweze kuingia kwenye kitabu, mmeshajua kuna nini. Ninawashukuru basi, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, tumsifu. E Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia, tunakushukuru. Umekuwa pamoja nasi wakati tumeanza kusoma teolojia ya kitabu hiki cha kwanza na cha pili cha Wamakabayo. Tumeona kwamba watu ambao waliendelea kuheshimu sheria ya Musa, ile sheria yako, walipata ushindi. Wale walioheshimisha hekalu lako walipata ushindi. Walikuwa wanategemea nini? Ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Walikuwa wanajua kwamba kumwombea marehemu wanaweza kumfikisha mahali, na mashahidi basi waliokufa kwa niaba yako watafika mbinguni. Nasi sisi wanadamu ambao wangali duniani tunakuomba utujalie tuweze kujua mambo hayo. Asante Mwenyezi Mungu, ninaomba machache mengi unayajua, yote ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu, milele daima na milele. Amina. Mumekuwa pamoja na Baba Janvier Nshimirimana, ndiye anafanyia kazi yake ya kitume kwenye parokia Malkia wa Amani, jimbo kuu la Kigali. Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa heri. Asante.
Pacistv, the number one Catholic television in Africa.
Pacistv, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.